Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Maimartha ameweza kuibuka na hii breaking news kabisa. Anadai kwamba Nicole Jobeli ana hali mbaya, anaumwa na amepelekwa emergency. Amepelekwa hospitali akafikia au akawekwa chumba cha emergency. Amepelekwa hospitali na kawekwa chumba cha emergency. Leo ni kama siku ya pili ya tatu, unaona bwana yuko hospitali. Sasa Maimartha amewapigia hospitali ambayo Nicole amepelekwa na kuzungumza nao kutaka kujua kuwa anaendeleaje, nini kinamsumbua na nini, lakini unaambiwa ndo hivyo, yuko hospitali anaumwa. Sasa watu wengi wameanza kudai kuwa kutokana na zile surgeries ambazo muda si mrefu ametoka kuzifanya, huenda ndo hivyo mambo yamekuwa si mambo, mambo yamekuwa si mambo. Unajua tena maathari ya masajali haya na nini, unajua zile. Kwa hivyo Maimartha bwana amepiga simu hospitali kuzungumza nao na hiki ndicho ambacho wamezungumza.
Jamani, siku ya Jumanne tulipewa taarifa kwamba Nicole anaumwa sana na alivyofikishwa hospitali akapelekwa kitengo cha emergency. Swali ni moja, je, nini kinamsumbua jamani? Hmm?
Rabininsia Hospital, karibu.
Asante mpendwa, jamani, poleni na kazi.
Asante.
Asante jamani, siku ya Jumanne rafiki yetu Nicole alikuja hapo, alikuwa anaumwa, sijui anaendeleaje.
Alilazwa hapa.
E, tena kitengo cha emergency.
Sasa anatumia bima au keshi mami?
Hapana, sijajua.
Sasa hivi itakuwa ngumu mimi kujua kama bado yuko hapa au ametoka.
Okay, hapa unaongea na Mai TV.
Mai.
E, wa Mai TV.
Okay.
Tumeambiwa kwamba Nicole ameletwa hapo Rabininsia na tena amewekwa kitengo cha emergency. Tuliambiwa tangu Jumanne. Sasa tulitaka kujua hali yake kwa sababu mashabiki zake wanampenda na wanamuulizia.
Sasa kutoa hizo information za mgonjwa inakuwa ni ngumu, watu kutoa information za mgonjwa.
Asante, na mimi najua sema nilikuwa nawasikiliza tu nyie mtakavyo nidirect.
Hapana, information za mgonjwa ni siri ya mgonjwa na hospitali.
Okay, asante sana mpendwa. Jamani, kama yumo humo ndani mwambie tunamwombea apone.
Haya, karibu sana. Haya, karibu sana Naida Mai Rabininsia.
Asante, kila la heri Rabininsia.
Asante, karibu.
Asante sana. Ilibidi niwapigie Rabininsia wenyewe ili tupate uhakika, na tunafahamu kwamba hospitali kama hospitali kutoa taarifa za mgonjwa inakuwa ni mtihani, lakini mgonjwa mwenyewe akitusikia sisi Mai TV watu wa watu akaomba kuzungumza na sisi, jamani, kwani kuna ubaya? Haya, Nicole mpenzi, unajua tunakupenda, tunakutakia afya njema, upone haraka, urudi kwenye shughuli zako za kila siku. Basi jamani, haya ndiyo mambo kwa ushahidi. Msisahau kupita kwenye all digital platform zetu Mai TV, mambo kwa ushahidi.
Kama ambavyo tunatoka kuwasikiliza, Maimartha akasema kumekucha. Inasemekana mwigizaji Nicole inasemekana hali yake si shwari, anaumwa, inasemwa hata alipopelekwa hospitali ilibidi aingizwe chumba cha emergency. Maoni ya watu hapa ni mengi. Huyu anasema kwamba ila Maimartha, mimi sauti yako tu, kwa hiki moja ya kucheka. Mi sauti yako tu. Huyu anasema kwamba anasemaje huyo? Kama hataki, kama anataka, yani du. Huyu akaja akasema Mai au shafika na hospitali? Hapana, wewe ni kiboko jirani. Huyu anasema kwamba ana namba za kila mtu kila sehemu. Sasa huyo mama ni kiboko, tena kiboko kabisa. Hivi hajawahi kukupigia na wewe kama unaibaga nyota za watu kwa wasokuwa na nyota? Huyu akaja akasema maana nayo namba yako Haya bwana, hapo ameanza kujitania. Huyu hapo huyu akacheka kweli kweli kwamba anasema kwamba Mai hakuna kupoa wewe sasa, Mei Mosi uweke namba uokote chochote kitu. Huyu anasema hakika, kwa sababu kwamba kabisa amepiga mzigo kweli kweli. Sasa kwamba huu mwaka Mai gereza lake Isanga. Huyu anasema kwamba na nitampokea sana. Huyu anasema kwamba kesi zake nzito sana, halafu nyingi mno. Masiara masiara ukute Mai ana namba hadi ya bibi yangu. Huyu anasema kwamba Isanga kabisa, nipo jirani hapo. Kazi kwamba hazina kota. Huyu anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba huyu hawezi kufungwa mume wake polisi. Kwa sababu kwamba ila huyu Mai kazidi aisee. Kwa sababu kwamba Nicole akipona Mai atapokea kichambo kikamilifu. Huyu anasema kwamba hapana, huyu apelekwe Guantanamo. Huyu akaja akasema kuwa hatumtaki aendelee, aende tu Segerea. Huyu anasema kwamba ndio, kuna mfaa huku akichungulia nje anaona wadi za Mirembe, akichungulia vizuri anaona makaburi. Isanga kuna mfaa kabisa. Huyu akaja akasema kwamba Mai wewe heshima yako unanipa garaha sana. Kwa sababu kwamba kila familia kuna mtu ambaye anakuja kuvunja minyororo ya umaskini. Okay. Kwa sababu kwamba hila Maimartha akacheka kweli kweli. Mai hadi namba za hospitali unazo. Huyu anasema yani huyo bwana hata namba za peponi na motoni ako nazo. Kwa sababu kwamba nahisi hata za motoni na peponi hapana. Maimartha mbea sana. Huyu anasema kwamba du, huu mwaka lazima aupewe tuzo Maimartha. Kwa sababu kwamba maana hata akitukanwa hakasiriki, wala harudishi mitusi kwake, kwamba harudishi mitusi kwa kweli huyu ni wa kiwango aisee, ni wa kiwango aisee. Hatari kweli kweli. Waza kwamba Damai, kumbe unajua hauwezi kupata information ila unapiga tu sio? Kumbe unajua hauwezi kupata information ila unapiga tu sio? Kwanza kwamba hapo yenyewe kashapata information. Yaanza kwamba ili wajichanganya alafu eti awaanike. Kwanza kwamba alijua atapata nesi mbea kama yeye. Alijua atapata nesi mbea kama yeye. Hatari kweli kweli. Hatari kweli kweli.